Hello, karibuni katika chaneli yangu ambayo tunajifunza mapishi mbalimbali na vile vile tunajifunza masuala kuhusu maisha yetu. Basi na leo hapa tutaangalia ukitaka kufanikiwa maishani fanya hivi. Kabla ya hapo, kama unavyoona mimi ninafanya oda za keki, za vishete ama za kitu chochote kile kingine ambacho ungetaka kufanyiwa oda, tafadhali comment hapo chini na nitawacha namba yangu hapo juu ili upate kunipigia ikiwa unahitaji oda yoyote ile. Moja kwa moja tukiendelea katika makala yetu ya leo ni kwamba fahamu mambo sita ya kufanya ili ufanikiwe. Twende moja kwa moja ili upate kuona mambo hayo sita ya kufanya ili na wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako kwa njia rahisi sana. Tukianza na mojawapo, zungumza kwa umakini. Kinywa chako kinaweza kufanya ufanikiwe au ukajiharibia. Mtu anaweza akawa anakuheshimu, ila utakapozungumza pumba tu atakushusha thamani yote ile ambayo aliyokuwa anakuheshimu. Twende kwa njia ya pili, jenga uaminifu. Ukiaminiwa na mwalimu, mwanafunzi mwenzako, majirani na hata bosi wako, ni rahisi wewe kuweza kufanikiwa. Tukienda kwa ya tatu, onyesha heshima kwa watu wote ndugu yangu. Bila kujali mtu huyu ni tajiri au maskini, mkubwa au mdogo, unamjua au humjui, heshimu kila mtu, maana hujui kesho yako itakuwaje. Naam, vile vile tukiendelea na sehemu ya nne, kuwa mvumilivu. Uvumilivu unahitajika katika kila kitu. Pengine ni kazi au masomo, haijalishi umefeli, cha muhimu ni kuwa mvumilivu hadi mwisho utashinda. Onyesha uvumilivu hata kazini kwako. Sehemu ya tano vile vile, acha uoga. Ndugu yangu, acha uoga. Tabia hii ya uoga hufanya wengi kushindwa, maana anapotaka kufanya kitu, uoga unamshika, anaacha kukifanya. Uoga wako ndio mchawi wa maendeleo yako. Ushinde uoga wako. Mwisho kabisa tukiendelea na sehemu ya sita, weka akiba. Hata kama ni mwanafunzi, hela unayopewa na mzazi au mkopo, jitahidi utunze kiasi. Na wewe kama ni mfanyakazi usitumie mshahara wako wote. Kumbuka akiba haiozi. Heshimu hata shilingi 100 ndipo utakapokuja kuheshimu maelfu ya mapesa. Huo ndio mwisho wa muhtasari wetu wa leo. Basi ikiwa we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja hapa kila wiki. Asanteni na kwaherini, na ninawatakia siku njema.